Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ahmad Hamid, ni mwenyekiti wa taasisi ya Al Imran Islamic Center iliyoko Tabata, Dar es Salaam. Ndugu zangu, taasisi hii ni taasisi ambayo imeanzishwa rasmi kusajiliwa mwaka 2002 na mpaka sasa alhamdulillah inaendelea katika hali nzuri. Ndugu zangu, hapa katika taasisi yetu tumekuwa tukiendesha mambo yetu kwa muda mrefu kwa kutegemea waumini wetu, kwamba lolote ambalo linafanyika kama katika msikiti tulionao, masuala ya umeme, masuala ya maji, masuala ya ujenzi na mengine yote, tukiwategemea waumini wetu. Lakini kutoka mwaka juzi wa 2019 tuliamua kama taasisi, kama bodi, tukakaa chini tukaamua kwamba sasa tuibadilishe taasisi yetu ili tuende kisasa, ili tuweze kujitegemea zaidi. Kama mtakavyoona katika taasisi yetu tuna mradi wa kulaza magari ambao unatusaidia katika kutupatia kitu kidogo, lakini pia tumeanzisha sehemu ambayo tunaosha magari na maeneo ya nyuma ya uwanja wetu. Lengo letu ni kujenga, kutengeneza vitega uchumi tofauti tofauti ili tuweze kujitegemea, tusimtarajie mtu yoyote. Sasa hivi katika kitu ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu katika taasisi ni madrasa. Kulikuwa na madrasa ambayo ina umri mrefu sana, lakini madrasa ilikuwa iko kizamani, madrasa majengo yake yalikuwa madogo, watoto walikuwa wakikaa kwa tabu, kwa dhiki, wakisoma kwa namna hiyo. Lakini pia kulikuwa na kijishule, maana nitakiita kijishule, ni nursery school ambayo ilikuwepo hapa, lakini hali yake pia ilikuwa ni ya kuyumbayumba. Wale wenye kusomesha watoto wao walikuwa hawaridhiki na mazingira yale. Kwa hiyo tulijadiliana kama bodi pamoja na waumini wetu kwamba tujenge jengo la kisasa ambalo tutaweza kulitumia kama madrasa ambayo itakuwa iko kisasa zaidi, lakini pia tutaweza kwa baadaye kuitumia kama shule. Tumeandaa mchoro ambao utakuwa na jengo ambalo litakuwa na uwezo wa kuweka nursery school pamoja na shule ya msingi primary school. Na tathmini ya jengo hili kwa mujibu wa kontrakta wetu ni kwamba tathmini ya ujenzi wake kutoka mwanzo wa ujenzi mpaka mwisho itagharimu milioni 650. Lakini ujenzi huu unaenda kwa awamu. Tumemwomba yule kontrakta kwamba sisi pesa za pamoja hatuna, kwa hiyo tuende kwa awamu kutokana na mapato tutakayokuwa tunayapata. Na tulizungumza kama waumini katika msikiti, tukachukua ule msemo wa watu wa Tanga kwamba mtu kilio hulia mwenye, kisha watu kando wakalia na yeye. Kwa hiyo tuliona kwanza tuonyeshe mfano sisi kama waumini wa hapa msikitini, tuonyeshe mfano, tutengeneze sehemu katika jengo hili ili watu wakija kutusaidia waone kwamba sisi tumeanzisha kitu hiki. Hatua ya kwanza ambayo tumeifanya hapa ni kutengeneza msingi. Msingi ambao umejengwa kutoka kuchimba na kujenga tofali mpaka juu umemwagwa zege, umegharimu takriban milioni 62. Na hizi zote zimetoka kwenye mifuko yetu, kwa michango yetu hapa msikitini, pamoja na miradi midogo midogo ambayo tumejiwekea ambayo inatupatia mapato. Sasa hivi hatua ya pili tunaotarajia kwenda ni kutengeneza nguzo pamoja na kuweka slabu ya juu, ambapo hatua hii inahitaji milioni 75. Tukitoka hapo tutakwenda hatua inayofuata ni kutoka kwenye slabu hiyo kwenda kwenye slabu inayofuata ya juu ambayo ni ya mwisho, sababu msikiti utakuwa na ghorofa moja, ambayo hiyo ina takriban milioni 60, kwa sababu kule juu kutakuwa kuna bati badala ya zege. Sasa hizi ni hatua tatu za mwanzo muhimu, ambapo baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye ujenzi wa mwisho, ambapo ni kujenga matofali na kufanya finishing ya vitu vyote. Kutokana na huu ujenzi, kama nilivyosema, unakadiriwa kuwa na gharama ya zaidi ya milioni 650, na mpaka sasa sisi tumeshaweza kutumia milioni 65. Hapa ndipo tulipofikia. Tunawaomba sana waumini wenzetu, tunawaomba sana wafadhili watusaidie katika jambo hili ili tuweze kutengeneza kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ndio future ya Uislamu. Tumekuwa na mazingira ya mazoea sisi Ya kwamba Uislamu ni kitu cha kawaida tu, tunashindwa na wenzetu, tunatakiwa tujitegemee. Lengo letu, tuna uwanja mkubwa sana hapa. Kulikuwa na kiwanja baada ya hili eneo mnaloliona, kuna uwanja mwingine huko nyuma ambao zamani uwanja huu ulikuwa ni wa msikiti, lakini kisha ukachukuliwa chukuliwa, lakini pia tumeweza kuukomboa kama msikiti, tumeununua tena tukaurudisha kwetu kwa gharama ya zaidi ya milioni 25. Na sasa hivi tunatengeneza hati hapa msikitini. Tumefanikiwa, sasa hivi tuna hati kamili, lakini ile sehemu ya uwanja ambayo ilikuwa imevamiwa ambayo tumeshaikomboa, sasa tuko kwenye process za kutengeneza hati. Kidogo tumestopisha zoezi lile kutokana na huu ujenzi tunaofanya, kwa sababu gharama za kulipia mapato ambayo yatatakiwa kulipiwa serikalini ili uweze kupata title deed yako inatakiwa zaidi ya milioni 12. Na jambo hili pia ningeliomba serikali ijaribu kuzifikiria hizi taasisi za kidini, sehemu ambayo inatumika kwa ajili ya kidini, kwa ajili ya ibada. Hizi si sehemu za biashara. Kwa hiyo hata kama tunataka kusajili hati zetu, tunataka kusajili viwanja vyetu, tupewe unafuu, tupewe nafasi kama taasisi za kidini ili tuwe tofauti, kwa sababu unapokwenda ardhi, unapokwenda TRA kwa ajili ya kulipia hivi, hakuna tofauti baina ya taasisi ya kidini na mtu binafsi, nyote mnalipishwa malipo yale yale. Kwa hiyo tungeliomba pia jambo hili tusaidiwe ili tuweze kufikia malengo yetu. Na katika suala hili la ujenzi huu hatushurutishi wala hatuhitaji kwamba lazima mtu atuletee pesa. Sisi kwa kontrakta wetu anayetujengea tumekuwa tunamuomba kwamba asituchaji moja kwa moja kuhusiana na masuala ya pesa, awe anatuandikia katika kila hatua, awe anatuandikia mahitaji yanayohitajika ili kupunguza gharama. Kwa hivyo kama waumini baadhi yao ambao wako tayari kuchangia vifaa, sisi tunapokea. Kwa mfano, hatua ambayo tunafuatia sasa hivi ni ya kutengeneza slabu ya kwanza. Hii ina hatua mbili, ina sehemu ya kuweka nguzo na ina sehemu ya kumimina slabu. Hatua ya kuweka nguzo tunahitaji nondo za milimita 28, milimita 16 34, milimita 8 30, binding wire kilo 25, kokoto CBM 5, mchanga trip 1, smiti mifuko 40, marine board 15, mbao za 2x4 100, misumari ya kawaida kilo 25 na misumari ya zege kilo 30. Kwa hatua ya pili ambayo ni ya slabu ya kumimina juu, tunahitaji nondo za milimita 20 32, tunahitaji nondo za milimita 16 112, za milimita 12 450, za milimita 8 156. Lakini pia tunahitaji binding wire kilo 100, kokoto CBM 110, mchanga tripu 5, smiti mifuko 600, marine board 210, mbao za 2x4 760, mirunda 600, misumari ya kawaida kilo 150 na misumari ya zege kilo 50. Tunayo account namba ya benki, lakini pia tunayo namba ya simu ambayo tunatumia kwa ajili ya taasisi. Ikiwa mtu atataka kuchangia kupitia account ya benki, tunayo account kwenye Amana Bank, lakini pia tunayo account kwenye DTB Bank. Lakini ikiwa mtu anataka kuchangia kwenye simu, pia tunazo namba za simu, na ikiwa mtu anataka kuchangia vifaa, tunapokea na tunashukuru zaidi, kwa sababu hili linaondoa tashwishi ya jambo lolote.